Nimepata taarifa mmetuwakilisha vizuri. Tulikuwa taasisi 20, zilitegemewa 80 au zaidi. Hapo tu inaonyesha kwamba sisi tuko vizuri katika maamuzi, na kwa kweli si jambo dogo kupeleka watu 55. Ni fedha nyingi tuliwekeza hapo na tutaendelea kuwekeza kwa sababu tunatambua umuhimu wa michezo, tunatambua umuhimu wa vijana wetu na wanafunzi wetu kushiriki kwenye michezo. Inaongezea kujiamini, inawaongezea na tutangaza chuo, lakini inawafanya muwe mahiri zaidi katika mambo ya taaluma. Kijana mwanamichezo anayeshika ratiba nzuri anaweza kufaulu masomo magumu kuliko kijana mwanataaluma ambaye hajihusishi na michezo. Mimi nikiwa nasoma kama ninyi, nilikuwa sikosi muda wa mazoezi. Nilikuwa nacheza basketball, nacheza volleyball na michezo mingine nilikuwa naweza kucheza kama ya riadha na football. Nimegundua hivi karibuni kwamba kumbe uwekezaji kwa michezo unaweza ukakulipa kuliko hata kwenye academics. Unajua? Nimegundua sasa hivi hata wana michezo wanalipwa kuliko hata sisi wahadhiri. Si unajua hiyo, profesa? Hao vijana unajua. Sasa uenda kwa akili hizo kwa nazo, kwa sababu ukiwa na akili za darasani na mahesabu yale, mimi najua hata kufunga goli la kona ni zile hesabu zile, ile angle theta ile. Ukitafuta angle theta unapopiga na ile goli iliyoko wapi, ukazikalculate vizuri, unaweza ukafunga magoli kwa urahisi. Hata wale wanaocheza basket, si ndio jamani? Ni ile engo, eh? Na wale watu wa volleyball, ile spike engo gani ikadunde mbani ya nini? Kwa zote ni hesabu. Kwa mimi naamini wale wana michezo wazuri wanaotumia muda wao vizuri kwenye michezo na kwenye taaluma, lazima watafanya vizuri kwenye taaluma na kwenye michezo. Kwa hiyo tupigeni makofi hapo kwa vijana wetu. Ndugu wana michezo wenzangu, nimesikia taarifa na risala yenu inayohusu pongezi zenu kwa chuo. Tunazipokeza pongezi, lakini tumepata taarifa kwamba kuna wenzetu walibahatika kufanya vizuri. Tunatambua wote tulifanya vizuri. Natambua habari ya bwana nani huyu aliyefanya riadha akakimbia, alikimbia na gunia eh? Sasa mtu unakimbia na gunia alafu na washinda watu. Vipi ukinyang'anywa gunia? Watu mpigie makofi huyu bwana aliyetuwakilisha. Yaani ushindi ni ushindi tu. Sawa jamani, hakuna ushindi wa mchezo mdogo wala. Kwa hiyo huyu ametutoa kimasomaso. Alikuwa ni wa kwanza eh? Kwa watu ipata gold medal pale. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunampongeza sana kutuwakilisha. Lakini nimeambiwa wavu tumekuwa watu watatu, sio nafasi mbaya. Wavu, tuwapige makofi watu waliocheza wavu. Na mimi ni mcheza wavu, siku moja nitapenda nije nione wanavyo spike na mimi nijaribu kidogo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo watu wa wavu tunawashukuru, na best spiker dada yetu na yeye tunampongeza. Hebu hao wasimame, huyu dada yetu na huyu mtu wa riadha. Simameni, natamani niwaone. Nani anajua huenda akawa ndio Bolt, next Bolt wa dunia yetu. Asante sana. Na yule spiker wetu hajafika. Basi katika timu 20 unakuwa best 8. Tunaamini next time mtafanya vizuri zaidi. Na timu zingine za netball zote tunaamini kwamba mmekuwa na nafasi ya kufanya vizuri. Sasa mimi baada ya kuwapongeza kwa kweli kwa sababu mmeweka changamoto hapa, niseme tu machache juu ya changamoto ambazo mmeziainisha hapa. Kwanza tuna bahati kwa sababu mkuu wa chuo anapenda michezo na mimi ni mwana michezo. Kwa hiyo yote mlioyaleta haya yatatekelezwa kwa haraka na kwa viwango vya kutosha kabisa. Kwa Kama alivyosema naibu mkuu wa chuo upande wa utawala, tulifanya hivi karibuni ziara kuyatembelea maeneo yetu ya chuo na kutembelea viwanja. Niliona kwamba viwanja vyetu vingi vinahitaji maboresho ya kutosha. Uwanja ule wa mpira wa miguu unahitaji maboresho na tunatamani tuwe pengine na viwanja zaidi ya kimoja, kwa sababu tuna community kubwa, una wanafunzi 13,000 na wafanyakazi. Tunatamani pengine tuwe na kiwanja cha pili mahala fulani Kichongwe, ili tuwe na seti mbili za viwanja. Lakini tunatamani kile kiwanja tulichonacho kile tuweke taa ambazo zitaruhusu mwanga, tatoa mwanga utakaotusaidia wale wanaoweza kucheza hata baada ya saa 12, saa 1 waweze kufanya mazoezi, wacheze mpira. Mambo haya yanawezekana na tumeshakubaliana kuanzia Julai tunaanza utekelezaji wa haya. Ni maelekezo. Viwanja hivi tuviwekee taa, kwa sababu vijana wetu mchana wanakuwa na vipindi mpaka saa 12, saa 1. Sasa giza tena likija linawazuia wasifanye mazoezi. Tunatamani viwanja vyetu vyote viwekewe taa ili sasa michezo ifanyike masaa 24. Kwa hiyo swala la michezo na viwanja tumetenga fedha za kutosha, na tutafanya iwezekane tuwe na viwanja bora na tuweze kuviboresha vizuri na watu tuhamasishe wacheze. Tuna sera yetu ya michezo ambayo inaendelea kufanyiwa kazi. Sera ya michezo ambayo ndani yake inaleta wajibu na uwajibikaji kwa viongozi. Kila kiongozi atapewa wajibu wa kuhakikisha kwamba michezo inafanyika kwa wakati na kwa viwango. Inaweka wajibu wa kutoa rasilimali kwa ajili ya kuboresha viwanja, inaweka wajibu kwa ajili ya kutenga fedha kwa ajili ya kusapoti makongamano na mashindano mbalimbali. Sasa hii inakuwa ni kitu kinachotukumbusha kama administration. Bila sera unakwenda kwa utashi wa yule anayeshikilia ofisi. Ndio changamoto ya kutokuwa na sera. Lakini unapokuwa na sera, yeyote anayeingia kwenye ofisi inayowajibika na utekelezaji wa sera atapimwa kwa namna anavyotekeleza sera ya michezo, na hilo ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kwa hiyo huenda kuanzia Julai itakuwa imeshapita kwa ngazi zote, inafanywa maboresho tu, baadaye ikipita tuanze kuitekeleza. Na sera ile inataka tuweke bajeti ya kutosha, inataka tuandae makocha, viwanja, lakini uwepo uhamasishaji wa watu wengi kushiriki. Kwa nini? Kwa sababu michezo inaimarisha afya zetu. Tusingependa kuona watu wanapata kisukari, wanapata presha, wanaumia kwa maradhi ambayo yanaepukika. Tutawahamasisha watu washiriki, lakini tutaweka utaratibu wa kununua vifaa vya michezo. Tutafanya iwezekane tuwe na vifaa hivyo, kwa sababu sera ile inaweka wajibu wa viongozi kuwekeza kwenye vifaa vya nini, vya michezo. Viwanja vyetu, nimepita kiwanja kile cha basket, kwa kweli hakina hali nzuri. Nikaangalia yale magoli, lakini nikasema vitu vingine hivi hata rais wangu wa wanafunzi angeweza kuweka goli, lakini kwa sababu hatuna sera inayomwajibisha rafiki yangu mtu wa maso, basi na yeye anaweza akasinzia mpaka muda wake ufanye nini, kaisha. Nafikiri kwamba lazima tufanye, na mengine ninasema tu ni uzembe tu, kwa sababu wala hahitaji fedha nyingi, na nipige hesabu pale ni hela kidogo tu, lakini kwa sababu hatuna sera ya ukumbusho ya kila office bearer nini anatakiwa kufanya kwa wakati wake, tunashindwa hata kumwajibisha mtu. Lakini sera ile ikipita, ninawatangazia wale wanaohusika na michezo, kama ni dini, kama ni nani, tutamwajibisha kwa kutokutekeleza sera ya michezo, kwa sababu sera itakuwa imeainisha mambo ya kufanya. Na katika michezo mimi nitakuwa mkali kidogo, kwa sababu vijana wangu wakicheza vizuri, wakifurahi, watajiepusha na changamoto ya afya ya akili, ambalo sasa hivi ni changamoto kubwa. Vijana wengi kwa sababu hawana mazoezi, stress zikija hawana mahala pa kuzitoa, wanaingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya, wanaingia kwenye uraibu wa pombe. Sasa haya yote yanaepukika kama tutakuwa na viwanja vingi. Vijana jioni mnajimwaga kwenye michezo, mkirudi mnaoga, mnaingia kwenye kusoma, mtajiepusha na mambo mengi. Lakini wakati mwingine Tunawasababishia hayo kwa sababu hatukuwapa alternative. Kijana ametoka darasani, amechoka kusoma, anakaa pale, anakwenda baa, anarubuniwa. Sasa lakini angekuwa na michezo, angefanya vizuri kwenye michezo na angekuwa mtu bora. Tunataka tuzalishe watu bora katika taifa hili wenye afya njema. Kwa swala la michezo na viwanja vyake, hilo tulipe tu muda wa miezi kadhaa, litakuwa ni historia, na mimi ni mtu wa matokeo. Mimi napenda matokeo, na hili nimelisema kwa viongozi wenzangu. Kama wewe kiongozi huna matokeo, nitatafuta matokeo kwa mtu mwingine, kwa sababu mimi natafuta nini? Matokeo. Wewe umepewa nafasi, haina matokeo. Sasa tunakuwa na wewe kwa ajili ya nini? Tutatafuta mtu mwingine ili atupe nini? Matokeo. Mimi napenda matokeo, napenda impact, ndio nilivyozaliwa. Sasa wale ambao hawana matokeo kwenye portfolio ya michezo, nawaomba sana tuanze kuleta nini? Matokeo. Ombi langu ni kwamba wakati wa uchaguzi basi vile viwango na masharti tufanye nini? Tuzingatie. Nimekuwa nikipata malalamiko, japo kwenu sijapata, kwa hizi timu za wakubwa wenzangu hao. Hao wakubwa wenzangu wana mambo mengi. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza kumuingiza mtu mwingine ambaye hana nini? Hana kiwango, akawakilishe. Sasa hiyo nilikuwa naomba sana isiendelee, kwa sababu tuwe tu objective kwamba wewe kama ni kipa, uwe kipa ambaye kweli utatuwakilisha. Sio swala la kusema bwana fulani tumuingize alafu fulani tumwache mwenye kiwango. Ninaombeni sana makocha, makapteni, tendeni haki. Mtu mwenye kipaji chake tumpe nini? Nafasi. Yule ambaye hana kipaji tumuombe, bwana, tumekuona, mwakani jitahidi uongeze nini kiwango chako, uingie kwenye nini? Kwenye short list. Kwa mimi nataka hilo tujiepushe na kuwakandamiza wale ambao wana vipaji, lakini kwa swahiba na urafiki tukaingiza watu ambao hawatatuwakilisha vizuri. Na hii inazungumza kwa timu zote, timu ya wafanyakazi na timu ya wanafunzi. Tusifanye upendeleo hata kidogo. Viwango na masharti tufanye nini? Nizungumze habari sasa ya namna tunavyoweza kuboresha nidhamu na maisha yetu hapa chuoni. Ninaomba sana nyinyi ambao ni wanamichezo, mwe mabalozi wazuri. Tunatamani sana tuwe na chuo kitulivu, chenye amani na chenye maelewano. Chuo chetu ni cha Mwalimu Nyerere, na yeye kama mwanzilishi alipenda sana amani. Bila amani hatuwezi kuwa na maendeleo. Kwa naomba sana nyinyi wana michezo ambao wamesema michezo ni afya, michezo ni nini? Ni ajira. Sasa michezo ni furaha. Mtu mwenye furaha hawezi kuwa mchonganishi, atatafuta namna ya kusolve matatizo kwa amani. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Naomba sana uchaguzi ufanyike kwa amani, kwa utulivu. Tusiumizane wala tusidhuriane. Tuwe tuna moyo mweupe kwamba basi nilijitangaza, kama hawakunichagua basi ninashukuru kwamba hawakufanya nini? Hawakunichagua. Usilazimishe, usiweke njia mbadala uchaguliwe. Kiongozi mwema yeye huwaachia watu wafanye nini? Wampigie kura, kwa sababu wewe utajibainisha kwa sera zako na umakini wako. Kwa hiyo niwasihi sana tunapoenda kwenye uchaguzi, tufanye uchaguzi wetu kwa amani, na ninyi mwao mabalozi. Kila mmoja wetu hapa aishi kwa amani, na kama kuna tatizo, tunayo miundombinu, tuna ofisi ambazo matatizo yetu tutayaleta na mkuu wa chuo na management watafanyia kazi.